Kwa muda, nawe naye tunakupa muda.
Naam.
Naona tutakuwa tumeugawa kati kwa kati hapa. Naam.
Leo umeoga katika wakati, lakini Mwalimu Juma alikuwa bado vipengele vipo vingi.
Naam.
Kipo chingine lakini
Niendelee kidogo eh.
Tuendelee kwanza alafu naam.
Mimi
bila shaka itakuwa amegusia.
Naam.
sina vingi sana vya kuzungumza, lakini bismillahir rahmanir rahim.
Tafadhali. Naam.
Kwanza katika kitu cha mwanzo kabisa baada ya hija, nafikiri watu ni kuzingatia hii aya 200 ya Surat al-Hajj ambayo inasema fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra.
Naam. Naam. Dhikra.
Hii ni aya muhimu, maana yake Surat al-Baqara aya 200 Surat al-Baqara ni muhimu kwa kila haji, kwamba mkimaliza manasiki zenu za hija, basi kwanza mnatakiwa ni mkamatane na dhikri.
Suratul Baqara. Naam. Naam.
Kwa hivyo hili ni funzo moja kwamba inatakiwa ile dhikri ifanye nini, iweze kudumishwa, ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni
Iendelezwe. Kwa sababu hiyo Allah alishaeleza fa idha qadhaitum.
kitu endelevu. Mnapomaliza maana zile manasiki zenu.
Yaani si kwamba katika hija yenyewe tu pekee, la.
Naam. Kwa hiyo mkimaliza zile manasiki zenu, masuala yote yale ya hija, manasiki zile baada. Kwa hivyo muendelee katika nini? Kumtaja tena hapa mmeambiwa yani zaidi kuliko naam.
Kumtaja kuliko wale walikuwa.
Kwa hivyo na mkirudi
Naam.
Kadhikrikum abakum au ashadda dhikra.
hawa shada dhikra. Kwa hivyo na maana hapa mkirudi nyinyi ile dhikri ndio iwe kubwa zaidi kuliko ambao mlikuwa mkifanya pale mlipokuwa katika hija. Hii ni faida kwamba kumbe ile hija yenyewe ni darsa, mafunzo zaidi yanatakiwa huku unapokuja nyumbani. Hili ni suala moja muhimu. Halafu vile vile kitu kingine mimi nafikiri kwamba ambao tunatakiwa haji akitoka, kwamba katika hija tumeona kwamba mtume sasa mtu anayetoka hija yake ikawa safi, hajafanya rafath wala fusuq wala dala, kwamba anarejea kayomi nini wala latu ummu, kwamba anarejea kama kwa siku ambayo alikuwa amezaliwa.
Walam yarfath walam yafsuq,
Tumesema hapa anajelewa kwamba sio kwamba kurasa zake ziko safi zote zimefutwa, kazidishiwa khairati, pengine zile yale maasi madhambi mbalimbali yanabadilishwa kwa ni hasanati. Kwa hivyo maana anarejea yeye ame nini?
ameongeza.
Ameongeza mathawabu tele tele, maana katika mkoba wake au akiba yake ya thawabu. Kwa hivyo hii hapa funzo gani hapa? Ina maana mtu anavyorudi kapata safaa ile usafi ule aliopata. Kwa hivyo ule usafi anatakiwa akirudi huko afanye nini? Bado ashikamane nao aendeleze na au pia vile aendelee. Asiwe mtu akirudi
Naam.
ana baada ya muda anasahau kila kitu, anafuta yale yote mazuri ambayo ameyafanya.
Ndio.
Kwa hivyo hapa ina maana yeye hata kwa hakuweza kukamatana nini na ile safaul qulub ambayo inapatikana. Unakumbuka katika vipindi vyetu tulivyopita katika nadwa zetu tulizopita tumesema kila katika shaira yote zile zina nini? Zina ucha Mungu. Kurusha mawe kuna ucha Mungu, kukaa Muzdalifa au kukaa Mina kuna ucha Mungu vile vile, Arafat kuna ucha Mungu, tawafu, sa'i, zote hizi baki ni vitu ambavyo vinavyojenga nini? Na hii ndio hija yenyewe. Kwa hivyo hija ndani yote hivi ni masuala ya ucha Mungu. Sasa kwa ucha Mungu maana yake ni ucha Mungu maana yake ni kupata safa alqulub, usafi wa moyo.
Naam.
Kwa hivyo ina maana wewe umepata katika ziara hizi umechinja na nini. Kwa hivyo ina maana huu usafi wa moyo lazima afanye nini? Udumishwe. Maana yake mtu
Wala takunu kallati naqadat ghaslaha min ba'di quwwa.
nakadhat ghazla min ba'di quwa, kwamba wewe umetengeneza kamba, umesuka kamba vizuri, shamaliza, alafu mwisho unafanya nini?
Nzuri tauhid unakuja kuifumua yote.
Unaanza kuifumua vile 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 kama kitu hakikua. Alafu hili ni funzo moja ambalo nimelidirika. Alafu kitu kingine muhimu vile vile tumeona kwamba hija yote ina mashaka ndani yake, ni ibada ya mashaka. Ibada kwa sababu ya kujitoa muhanga, ibada ambayo inahitaji kwenda, inahitajia tahamuli za mashaka ya watu, unakwenda katika wakati pengine ni wakati wa kiangazi, jua liko kali,
Ya kujitoa muhanga, kusacrifice, kutoa mali.
Naam.
unakwenda na tabai za watu chungu nzima watu, kwa hivyo umebeba mashaka chungu nzima. Kwa hivyo swala hizi hili la subira na tahamulu mashaka na kubeba mashaka, anatakiwa mtu Muislamu vile vile fanya nini? Kubaki nalo akija huko, awe yeye kwamba yeye awe ni mtu wa subira.
Naam.
Yaani ni vitu ambavyo vinahitajia kuwa navyo, kwa sababu unajua katika jambo ambalo watu wengine la sisi linaweza likatushinda ni swala la subira na kutahamal mashaka.
Mm.
Hata sisi maana kwa hatukufanya kila wakati mazoezi na kujisubirisha katika masuala, unaweza ukafika pale ukapata mtihani yani wewe mwenyewe ukashangaa kwamba mie kama Ustadh Talib nimeweza kufanya jambo hili.
Mm. Mm.
Unaona, nimeweza pengine kumuudhi mtu kiasi hichi.
Mm.
Kwa hivyo inahitajia hii tahamuli hali ya juu kabisa. Jambo jingine na wanapata alhaji, ndio maana tunazungumza mambo ambayo anayapata,
Ambapo mafunzo yake anayapata Maka.
Naam.
unapata mtu alipokuwa Kenya. Halafu vile vile jambo jingine kwamba tumeona kwamba tumesema kwamba hija inatujenga kwa wamoja.
Naam.
Kwa hivyo naona ile wahda, ule umoja vile vile watu wakirudi waendeleze. Kama mfano nyewe wenyewe tu, mfano umekwenda nyewe na umekwenda na shirika ulokwenda nalo pale,
Endelea.
Ndio.
mkifika pale mnajikuta mmefanya nini?
Imekuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja. Sasa ndugu, sasa kuliko ndugu.
Mnakuwa sasa ndugu pengine kuliko ndugu kuzaliwa mpaka kufa kwenu.
Mimi nakumbuka maana kuna mzee mmoja nikakutana na Allah arhamu, hakuna tatizo kumtaja, lakini mtu wa kheri, Sheikh Uthman, mzee Uthman wa Uzini.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Make anakutana na watu katika hija, anarudi yani ule udugu anaoendeleza, utafika mahali watu wamekutana nao nini, kama amekutana nayo huku make kabla.
Mm.
Sasa ile ndio mithali maana katika watu ambao wanapaswa kutajwa kwa
Kwa hiyo ile kukutana hapa, kufahamiana katika kile kikundi ambacho ndo wako pamoja ile kutekeleza, kurudi hapa imekuwa tena ndo udugu yani.
ndio khalasi, ndio ushatengeneza umoja, ndio udugu.
Na
Na mzee huyu mashallah alikuwa ni hodari kwa sadaka, kwa zawadi. Na kwa hivyo zama ile hali maana, kwa hivyo ni mfano mzuri wa kupigiwa maana mtu nafikiri
Na huo ni wigo wa nchi, lakini inawezekana katika nini, katika hii yenyewe ukakutana na watu pengine Indonesia, Uingereza.
ndio nata kuongezea katika hiyo hiyo kwamba ndio maana tukasema alwahda almustamira, maana umoja wa kuendelea, sio kwa nyinyi tu kundi lenu hili.
kwa kuendelea.
Nimetaja mfano wa kundi kwa sababu ndio unakutana, lakini vile vile ule umoja wote kwa wote kwa pamoja, Waislamu pamoja watakiwa lazima kudumisha kitu cha hicho. Halafu vile vile katika jambo kubwa ambalo tumejifunza tunapokuwa Maka katika hija kwamba kusoma kupitia mwenzio, sawa. Sababu tumeona watu makundi mbalimbali, unajifunza kwa hawa wanafanya hichi na wanafanya hichi.
Ndio.
Kwa hivyo pengine unaweza kukutana na watu wa pale fulani akakwambia sisi tukichinja tunafanya vipi. Mfano angalia wewe watu wa Chechnya.
Ndio.
Katika watu ambao wana utamaduni mzuri Mwalimu Juma ni watu wa Chechnya.
Naam.
Mm.
Katika utamaduni wa kuchinja maanake unaona make yani sipata kuona.
Kwa dude hivi.
Sasa kule maanake mfano ile Idi al-Adha ikifika ile Idi al-Adha watu wana mfano mji fulani mfano wanakaa uwanjani wanachinja mfano katika kiwanja wote pamoja. Wanachinja wote pamoja. Yani alokuwa anacho na hanacho.
Ana kidogo
Inakusanywa nyama yote pamoja na tengenezwa pale na kwa mafungu kwa watu wote. Sawa, wewe ni wake, wewe mleko pale unapeleka, huchukui kwamba wewe umeleta ng'ombe mmoja kwa hivyo ukachukua nusu ng'ombe.
Mm. Ndio.
Mafungu yote yanapigwa sawa sawa.
Sawa. Kila mmoja achukue.
Kila mmoja kama itabidi mrejee tena mawili fanya nini?
Mm, narudia.
Uwanjani makiangalia. Kwa hivyo hakuna mtu anayekosa
Mm. Kitoweo pale.
kitoweo. Mtu akitaka ziada yake tena mwenyewe baadaye atachinja wake mwenyewe.
Naam.
Lakini ile siku ya Eid hapa tunazungumza, yani sio uwanjani.
Mm. Wanaleta uwanjani.
Mfano wewe kijiji, tuseme kijiji cha Ole, watu wote wanaochinja Ole wanaweka pala, wanatafuta
Mm. Mm.
na umetaja yote
Pale pamoja.
na mfano ni mithali manake bil mithali yaktadhi maqala.
Na, Na, Aiyo, na.
Mfano basi tutaje pengine hapo wanachinja sana Mwalimu Juma.
Uzini.
Uzini mfano kwa umetaja kwa shaka wangu.
Mm.
Uzini mfano umechinja watu wanakaa pala pamoja. Kwa hivyo watu mimi sikuchinja, watu wanakusema pale napigwa mafungu. Kwa hivyo kila mtu ana list yake, watu wake wa mtaa wake.
Ndio.
Kila mmoja anachukua fungu kama alivyochukua, aloleta ng'ombe, alokuwa hakuleta, wanachukua mafungu.
Akileta mbuzi aleta nini haya?
Muhimu wewe unachukua mafungu sasa. Kwa hivyo ikiwa utarejea mara tatu, mtarejea mara nne kuchukua, lakini inakuwa bita sawa. Kwa hivyo kila mmoja anatoka pale kwa hivyo amefurahi. Kwa hivyo hii ni mfano, maana yake angalia ile unaweza ukasoma kwa wenzio. Kwa hivyo na wewe ukasema mimi utamaduni kama huna unanifa. Kwa hivyo siku zote natakiwa tusome la akharina.
Na.
Naam.
Kama tumejifunza yale mazuri bila shaka
Kwa yale mazuri.
Kwa mazuri na mabaya vile vile.
na mabaya kuweza
Mabaya kuweza kuyaacha lakini sio
Kwa sababu kuna
kuyaacha.
kuyaiga.
pengine watu wanafanya mabaya kweli kweli
Halafu jambo jingine muhimu nilikuwa nataka kulisoma hapa kwamba sisi tukamatane siku zote na thakafa yetu na utamaduni Na utamaduni wetu.
walikuwa hawaelewi ya kigayo. Naam.
Unajua katika kitu kizito ni watu kukamatana na thakafa yao. Na hasa na sasa Maka tunapokwenda tunakwenda kujadili thakafa yetu. Tunakwenda kujadili sisi vile vile kwamba sisi ni watu ambao tumesema kwamba shetani sio mwenzetu. Kwa hivyo na maana hapa iko shetani sio mwenzetu. Tumekataa naye. Kwa hivyo na maana sisi chetu hapa ni kikubwa nini? Ni na maana ni kukamatana na kila kilichokuwa chetu.
Na kila adui dhidi ya kila adui wa Kiislamu,
Thakafa na kila naam, bila shaka. Yani tunaambia kwamba thakafa mwenye nguvu siku zote tunapokuja katika mtaani kwa tujue kwamba ukiwa kuna mtu mwenye nguvu anaweza akatuathiri.
Naam.
Sasa sisi tukirudi Maka tumejadili. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tuwe na nguvu juu ya zile thakafa zilokuwa sio zetu.
sio zetu.
Unaona thakafa za kishetani.
Ndio.
Na hizi zinatuathiri. Na hizi tunatakiwa tuzijue kila pembe, katika kila pembe maana tujue katika thakafa shetani, yani hawa watu walikuwa sio wanaweza kutuathiri katika pahala fulani. Hata katika kauli zetu. Mfano tuna thakafa tunasema mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu mpishe.
Pishe.
Sasa je, tunapokuwa katika hija tunajifunza thakafa hii kwamba mwenye nguvu mpishe? Je, tunatakiwa maana si kuforce kwenye hija kwamba mwenzio msukume ukamata wewe ya haji.
Hapana.
Mtu anaambiwa nini? Hudu.
Ndio tupande huduma.
Biraha.
Bira ya taratibu.
Naam, naam.
Ndio maana umsaidie yule kwa nini? Alikuwa ndio inapokuja.
Kwa hajiwezi.
Lakini je, sasa hii mwenye nguvu mpishe, je, imekuwa ni thakafa yetu kama ni Waislamu, si utamaduni wetu. Kwa hiyo tunatakiwa pia tutambue kama nini? Si utamaduni wetu, bali ni utamaduni wa mwenye nguvu ametulazimisha kwetu sisi.
Naam.
Kwa sababu sisi kwetu almu'min alqawi khairu min almu'min dhaif. Lakini fi kulli nini? Khair. Zama Mtume sallallahu alayhi wasallam alifundisha kwamba Muislamu mwenye nguvu bora kuliko alikuwa hana nguvu. Lakini wote wana nini? Wote wana khair. Kwa maana wote wako katika daraja moja katika khair zao.
Nikasema tena kwamba adhaifu amiru rakbi, dhaifu ndio kiongozi wa msafara.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam dhaifu kapa mpaka kusimamia msikiti alipokuwa ameondoka.
Naam, naam, naam.
Ibn Maktum kipofu kama cha nini? Kama cha kazi ya kusalisha wakati anapotoka kwenye misafara mbalimbali. Kwa hivyo kampa. Kwa hivyo tumeona kwa hivyo hakuna hii thakafa. Kwa hivyo tukiweko pale Maka tunajifunza kwamba sote ni sawa, hata katika kivazi, mgonjwa nini, wote sawa, wote hakuna haraji katika. Kwa hivyo hii ndio ni katika thakafa ambayo ni nzuri. Mfano kitu kingine, mfano tunatakiwa pale sisi tukija vile vile tufahamu nini kwamba mtu tumkosoe mtu anapaswa kukosolewa ikiwa fikra yake na yeye mwenyewe.
Naam.
Sawa eh? Yani sisi tusiwe na ile fikra sasa bwana we zungumzia fikra yangu sio mimi mwenyewe, au fanya yani we ni sema lakini
Nifuate, ndio
usinyanyue mkono. Hii ni thakafa sio zetu. Make wewe sema lakini usinyanyue mkono wako. Make unafikiri nini, ina maana gani mwenyekiti? Sema lakini usinyanyue mkono. Katika hali ya kawaida kwamba kawaida maana yake
Kitu ambacho kama kikawaida unaposema utakuwa na
sema, lakini usitende.
ukisema make mfano we niambie tu, lakini usije kwa ukataka labda kuchukua hatua jambo fulani. Wakati katika Uislamu sio mtu akifanya naweza wewe ni kukosoa na iko jambo linahitajika kuchukuliwa hatua nafanya nini?
Basi lichukuliwe.
Ndio maana sisi leo kama fikra wewe maana leo ukifanya nakdi ya fikra kwamba ukizikosoa fikra ukosoe fikra tu, lakini watu wenyewe usiwakosoe kwamba wanachofanya sicho. Ndio maana leo watu tunaona ni wanaposema unapomalizika uhuru wako ndipo unapoanza uhuru wa mwenzio. Ndio maana yeye maana yake akiamua yeye kuwa baradhuli au kuwa nini uache vile vile. Sasa hii sio utamaduni wetu wa Kiislamu. Sasa mwaka kuna tufundisha tunapokuwa katika ibada ya hija, kuna tufundisha hivyo kwamba kuwa bwana tunaweza kufanya nakdi ya vitu hivi, mkosea fulani, pengine imeingia katika mapambano haya hayo, sio batili, wewe ndio ulikuwa umekosea na wewe kitu kama hicho. Maana yake kwa zile ile mipaka yetu, katika ile mipaka yetu ambayo tunajifunza. Jambo jingine ambalo kubwa na rahisi ambayo tunajifunza vile katika hija, kama ulivyosema leo sina nukta nyingi, lakini nimalizie kwamba ikhlas vile vile, yani kuwa wa kweli katika masala yetu ni swala Swala muhimu tunapokuwa katika ibada zetu lazima tuwe na nini?
Ikhlas.
Tuwe na ikhlas, maana kule tumejifundisha hivyo ikhlas. Kwa hivyo tukirudi, ikhlas ni swala muhimu. Ikhlas maana yake kuwa ni wa kweli. Sawa. Na nini maana yake kuwa mkweli? Maana yake wewe kuwa mkweli na katika kauli zako na nini? Na vitendo vyao. Usiwe kama wale washirikina ambao kama ilivyokuja katika surati Toba, maana yake wakiwa na nguvu wao wanakuwa nini? Wanakufanyeni uadui. Na kwa sababu gani? Yurdunakum biafwahihim wa ta'ba qulubuhum.
Yeah.
Sawa, wanakuridhisheni, wanakuambieni mambo kwa midomo yao, ndimi zao, lakini ndani ya nafsi zao hatui hivyo.
Ndani ya moyo wao.
Sisi tutakuwa taba kulubu, maana nyoyo zao zinakataa, yani zinakataa nini? Hata zile kauli zao walizosema wenyewe wanazipinga ndani ya nafsi zao. Sasa sisi kwa sababu ni aktharuhum fasikun, kwa sababu sasa sisi katika Uislamu tutakiwe kwa hivyo katika ikhlasi tunajifunza swala muhimu. Swala nyingine muhimu labda nimalizie, kwamba swala muhimu mno, mimi nahisi kwamba hapa funzo muhimu katika labbaika,
Ile labbaik
Naam.
ile labbaika Allahumma labbaik innal hamda wa ni'mat.
Allahumma labbaik. Naam.
Sawa. Zama labbaika hii ni nia ya hija, sio? Lakini Mamdume atufundisha nini nia hii? Huu ni wito, maana huu ni wito kwamba unasema labbaika ya Rab, sisi tumeitikia labbaik, maana kama zamani tulikuwa tuna katika nyumba tunaitikia tukiitwa tume labbaik,
Umeitikia wito wako. Naam.
Naam.
naam na labbaik, japo watu bahati mbaya wakaona kama ile labbaik ni nini, kujidhalilisha.
Kujidhalilisha.
Unajua katika jamii kuna vitu ambao ndio hizo ndio sema ndio hizo thakafa dakhila zinazoingia wakati mwingine zinaporomosha ile tamaduni zetu. Ama wao sisi tulikuwa tunaita labe,
Au bei, wanawake bei.
ndio labe au labe be, kumbe ni nini?
Labbaik
Nitokana na thakafa, utamaduni mkubwa wa Islam, labbaik.
thakafa ya Kiislamu.
Unaona, labbaik ya baba, labbaik ya mama, wako unamuitikia mama yako, unaona. Sasa sisi tukaona naam ndio maana yake ndio ya kistaarabu na labe maana yake sio naam ndio labbaik, maana mmekuitikia tena kwa ihtiram maana yake.
Wakati na maana yake ndio kwa hadhi kubwa,
Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo unamuita, unapoitikia mzee wako kwa muita labbaika au labaiki, basi wewe umefanya nini?
mheshimu.
Umempa ihtiramu kubwa sana. Kwa hivyo leo tumejifunza katika hija hili kuitikia wito huu. Sasa sema huu wito nini maana yake wito huu? Wito huu ni kwa ajili, yani sisi Arabu tumekuja hapa tumepokea manhaji yako, tunapokea mafunzo yako. Tumefanya ya Rabbi, sisi tumekuja hapa tumeitikia wito wa mafunzo yako. Kwa hivyo hapa tumekuja nini? Tunataka mafunzo yako yote uliotufundisha tuyapate ya Rabbi. Ndio maana imeitwa manasik, maana yake ibada, mafunzo chungu nzima ndani yake. Na tumeona zile faida chungu ambazo zinapatikana. Kwa hiyo mafunzo maana yake ni vitu ambavyo vinatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio madhehebu nyingine. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja Arabu kupokea nini? Mwelekeo wako, mafunzo yako. Na haya na tutaachana na madhehebu nyingine zote basi. Na vile vile kwamba Allah amesema hapa kwamba ametukamilisha nini? Ametukamilishia alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Maki aya muhimu mno kwamba hii kwenye hija akmaltu lakum, ana dini imekamilika.
Ilikuwa ilitoka kwenye hija.
Dini hapa Uislamu unajua kuna vitu, kuna upande wa tashrii wa sheria na kuna upande wa nini? Wa neema nyingine, mada.